Wenyewe yatupe, kwa sababu hayo maganda ndio walikuwa silaha kwao. Lakini nashangaa maganda kaeni nayo, nitakupeni utaratibu, wanatupa puchu puchu, sijui wasitupa, tutawaambia baadaye inshallah. Mzee, tumekupa mafuta, umekwenda kujipaka, ulikuwa unaumwa na nini?
Nilikuwa naumwa na mguu. Na kuwaka
Sasa hivi mguu unauma, umepoa, umepoa poa ama hauumi kabisa?
poa poa mzee kidogo.
Umepoa poa kidogo, si kama ulivyokuwa.
Ndivyo.
Endelea kukaa kadri unavyokaa, utashangaa maumivu yote yanafanyaje? Kwa heri. Tumeona uzuri eh? Baba, tumekupa mafuta, umekwenda kujipaka. Nini kilichokuwa kinakuuma sana? Aidha unaumwa na nini?
Mimi nilikuwa naumwa na tumbo.
Ulikuwa unaumwa na tumbo, kwa hiyo sasa hivi haumwi tena.
Kwa kweli namshukuru, alhamdulillah, namshukuru Mungu sasa
Mzee anasema alhamdulillah, alikuwa anaumwa na tumbo, amekwenda kupaka pale kwenye tumbo, anasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu aponeshe mzee wetu, semeni amin, tusemeni amin. Baba, tumekupaka mafuta yetu, nenda kakae mzee wangu, Mungu inshallah atakufanyia wepesi. Ulikuwa unaumwa na nini? Nini tatizo lako mzee wangu?
Mkono unaniuma, lakini sasa hivi kidogo, lakini bado unauma.
Mzee anasema amepaka mafuta haya, mkono ulikuwa unamuuma, lakini nasikia kidogo, yaani unamuuma kidogo, maanake kadri anavyozidi kukaa anakwenda anapona. Ndio maajabu ya mafuta haya. Allahu akbar! Mtakayekosa hayo mafuta shauri yenu wenyewe. Kaka mzee wangu, inshallah Mungu atakuponesha biidhnillah. Baba, ulikuwa unaumwa na nini?
Nilikuwa naumwa na mgongo.
Ulikuwa unaumwa, sasa hivi unaumwa uumwi?
Yale maumivu tena siyasikii sasa hivi.
Mzee atudanganya mbele yetu hapa.
Siwezi kuwadanganya.
Waislamu takbir! Mzee alikuwa anaumwa na kiuno, ameenda kupaka kwenye kiuno pale, kete kete kete. Amekuja hapa anasema sasa hivi asikii chochote, maskini ya Mungu. Mzee kama huyo hawezi kudanganya huyu, hawezi kudanganya Waislamu wote, na mnamjua huyu mzee wetu. Mungu aponeshe maradhi yake, tusemeni amin. Ayaondoshe moja kwa moja, tusemeni amin, tusemeni amin, tusemeni amin. Nenda kakae baba yangu. Kaka, hebu tuambie nini kinakusumbua?
Nasumbua na mguu wa kushoto,
Umechukua mafuta yetu, umekuwa kupaka kwenye mguu wa kushoto, bado unauma, umepoa poa, aidha umepona kabisa, usikii chochote.
yaani afadhali kidogo, yaani umepoa poa.
Mzee anasema baada ya kupaka mafuta hayo umepoa poa. Maana ya kupoa poa kuna maradhi mengine na miaka mingi. Sasa dawa ikija tu siku moja, alafu dakika chache, alafu mtu anakuambia umepoa poa, mshukuru Mungu. Maanake akaendelea kutumia huyu kwa heri. Mwenyezi Mungu akuponeshe kaka shamba. Una wake wangapi? Jitahidi uongeze kwa ameshatupa tena sharibu taratibu. Itabidi wenyewe yatupe kwa sababu hayo maganda ndio walikuwa silaha kwao.